Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Nilipitia misukosuko mengi sana nilipokuwa naanza shule, nilipokuwa naanza sekondari, lakini madhabahu hii ilinipigania kikubwa sana sana sana, na siwezi kumshukuru Mungu wala kumlipa, bali naweza tu kusema asante. Nilivyoanza sekondari kidato cha kwanza, nilikuwa ni mtu ambaye naugua sana. Hata nilipokuwa nasoma walinichoka kwa kweli, nikawa naambiwa nihame. Nilikuwa nasoma Mwandet, nikaanza kuumwa na kifua sana, nikawa yani nikikaa shule sana wiki mbili, wiki moja narudishwa nyumbani. Nilivyoletwa mahali hapa nilikuwa nabebwa, lakini kwa neema iliyokuu, kwa mpako mafuta wake niliweza kutembea wakati naondoka mahali hapa. Ni neema iliyokuu sana. Basi nikarudi shule, nimeenda nimefika, nimekaa kama wiki moja wiki mbili, nikawa sipati choo kabisa, chochote kikubwa au kidogo. Nikawa nimekaa miezi karibia mwezi na siku 18 bila kupata choo, watu wa Mungu. Nikapelekwa hospitalini, wakasema kwamba natakiwa kufanyia operation, na mama hakuridhia swala endelea. Nikaja kuomba ushauri kwa mpako mafuta, nikapewa ruksa, nikaenda nikafanya operation. Watu wa Mungu, ni kitu cha ajabu sana. 2021 mwezi wa pili ndilo nilifanyia operation. Nimefanyia operation wiki moja, nilikuwa ni mtu yani ambaye kama nimekatwa tu na kiwembe, nina nguvu. Na wiki iliyofuata niliweza tena kwenda shule, ambao ilibidi nihamishwe shule nipelekwe day, japo niliona kabisa mkono wa Bwana, maana hani sio kitu cha kawaida. Ni wiki moja kabla kufanya, wiki moja baada ya kufanyia operation, then Jumatano yake nikaenda shule, na nilikuwa sasa kidato cha pili. Ndio nilikuwa naenda shule hivyo hivyo, japo nilipitia vikwazo vingi. Nilikuwa nikienda shule nakaa siku mbili siku tatu nyumbani. Yaani naenda shule ndio, lakini kwa shida, maana kuna muda naamka miguu inakufa ganzi, ikifika mida ya saa 6 ni mzima kabisa. Watu wa Mungu, amina. Basi ndivyo nikaendelea hivyo hivyo, ikafikia muda wa mtihani wangu wa kidato cha pili. Nimefika kwenye chumba cha mtihani, nimeketi, ghafla nasikia kutetemeka baridi na niko kwenye mtihani. Kwa kweli niliingiza hofu kidogo, lakini Mungu alionekania. Nilimaliza mtihani wangu na matokeo yametoka, nimefaulu vizuri vizuri mno. Namshukuru kwa kweli Mungu, maana amenionekania hata leo nimepata division 1 ya 9 na sasa niko form 3, naendelea vizuri, sijawahi kosa shule. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mungu yupo, Mungu yu hai, anatenda kila leo. Amina.
Amen.
Basi muamini, maana anakusikia na ipo muda wako unafikia. Amina. Amina. Barikiweni sana.
Utukufu na heshima ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.